Subiri kwa hamu kumwona yule mshindi tulizungumza naye asubuhi wa King Lion, Bwana Abbas Isike Masudi kutoka kijiwe cha Mlingilili Kiloleni, Tabora, Tanzania, kata Mapambano. Tayari yuko katika studio hizi. Brother Abbas Isike Masudi, habari ya leo?
Salama kaka, kwema.
Oh, unaonekana hauna furaha bwana.
Nina furaha sana.
Ongeza sauti yako kidogo.
Salama.
Mambo yanaendaje?
Mambo, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bodaboda sisi daima huwa tumechangamka bwana.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Bwana, hongera kwanza kwa kuwa miongoni mwa vijana wanaojitafuta hapa mjini.
Asante.
King Lion ni pikipiki bora sana hapa nchini Tanzania kwa sasa zinazofanya vizuri.
Naam.
Bila shaka unakubaliana na hilo.
Hilo sina shaka nalo.
Mafuta kidogo, safari ndefu.
Safari ndefu.
Lakini vile vile
Ni imara zaidi. Na ina uwezo wa kutembea na haina mtetemo kabisa.
Kwa hiyo ukitembea kama uko kwenye ndege hivi.
Ni kimya kabisa, inatembea vizuri, inatumia mafuta kidogo lakini na spidi pia.
Bwana, bila shaka zawadi umezipata.
Nimezipata na pia nimepewa kwa ajili ya vijana wenzangu pia pale kijiweni, nao nitawawasilishia. Nashukuru sana CG kwa kuwa mnatuhabarisha habari nyingi, na ni chombo ambacho sisi tunakitumia sana kusikiliza hata tukiwa kijiweni, kwenye biashara na katika mazingira mengine. Tunafurahia sana huduma za CG, mara nyingi tunasikiliza, na ndio maana hata leo nimeweza kusikia na kupata habari kwamba kuna shindano tena la King Lion. Na nashukuru nimeshiriki na nimeshinda.
Waambie King Lion neno la pongezi kwao.
King Lion.
Yes.
Kwanza niwapongeze kwamba bidhaa zao ni bora, lakini pia sisi bodaboda ni wasafirishaji. Sio kwamba King Lion wao ndio wenye bei zaidi, lakini tunaishauri serikali wapunguzie kodi angalau sisi tuweze kupata vyombo vya usafiri kwa bei rahisi. Asilimia kubwa ya bodaboda maisha yetu ni duni. Sasa kodi inapoongezwa kwao, yote huwa inaturejea sisi ambao ni wanunuzi na watumiaji wa bidhaa husika. Sasa mwisho wa siku sisi tunajiajiri kupitia hivyo. Lakini sasa ajira hizi zinakuwa ngumu kwa sababu upatikanaji wa vyombo unakuwa na gharama kubwa, na ukichukua kwa mkataba kwa mtu pia gharama inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo ni vyema serikali ikaangalia hii sekta pia ya usafirishaji. Sisi kama wasafirishaji angalau tuwe na punguzo basi. Kama bodaboda wakisajili kikundi basi wawe na mahali ambapo wanaweza wakapata bidhaa hizi, kama nilivyoona wamefanya kwenye gesi, tumesikia wamewekeza, kuna asilimia ya fedha wameingiza pale, gesi imeshuka, watu wamenunua. Kwa hiyo ni bora fanya hivyo na kwenye vyombo vya usafiri hasa pikipiki, kwa sababu vijana wengi wamejiajiri hapo.
Wafanya hivyo na kwenye vyombo vya usafiri hasa pikipiki. Umesema mwenyewe King Lion ni imara.
Naam,
Bila shaka ukinunua ni mkataba, kwa fundi unaenda mara chache sana.
ni kweli kabisa. Kama una matumizi mazuri, mimi nashauri tu pia bodaboda tuwe na matumizi mazuri ya vyombo vya moto. Kama una matumizi mazuri na matumizi sahihi, ukajali oili kwa wakati, lakini pia ukawa na matumizi kwa sababu humu mjini huwezi kutembea spidi kali, unatakiwa utembee katika spidi ya kawaida kwa sababu mwendo kasi unaua. Pia kupitia CG leo nimebahatika kufika, nitoe wito kwa vijana wenzangu wa bodaboda na wale ambao wanashiriki katika matumizi ya vyombo vya moto kuzingatia sheria za usalama barabarani, lakini kutokutumia mwendo kasi na kilevi wakati wa matumizi ya barabara ili kuwalinda watumiaji wengine wa barabara pia.
Anaitwa Abbas Isike Masudi, ni dereva bodaboda kutoka kijiwe cha Mlingilili Kiloleni, kata Mapambano hapa manispaa Tabora. Asubuhi tuliuliza sifa mbili tu za King Lion, akazisema hapa na akawa ni mshindi wetu, kwamba moja wapo kwanza inatumia mafuta kidogo kiduchu kwenye safari ndefu, lakini vile vile haina mtetemo kabisa, ni imara na hudumu sana, na bidhaa zake zinafanya vizuri sana sokoni.
Kweli kabisa.
Tukutakie majukumu mema, wasalimie sana watu wa Mlingilili.
Asante sana, na mimi nawatakia majukumu mema. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Shukran sana. Anaitwa Abbas Isike Masudi. Shukran, ni dereva bodaboda. Na msikilizaji, endelea kusikiliza, labda zawadi hii na nyingine nyingi tulizonazo zitakuwa zako kesho. Bye bye.